Kwa hiyo jitihada zetu sote wazazi, waumini, tuhakikishe sasa tunawajengea walimu zetu nyumba. Waliosoma milango hapa tukaitikia vizuri, mashekhe wanaposimama kuzungumza mkapata maarifa vizuri, ni kwa sababu walifundishwa, ni kwa sababu walifundishwa. Na kama wasipopatikana watu wa kufundishwa, maana yake huko mbele ya safari hatutopata watu tena wa kumsalia Mtume wala kusoma Qur'ani. Kwa hiyo endapo kama tutajenga, tuwe hai tuwe tumekufa, lakini mwalimu atakayekaa humu na vijana kumtamkisha mtoto bismillahi akaijua, kumtamkisha mtoto suratul Fatiha akaijua na akaihifadhi, kumfundisha mtoto suratul Ikhlas akaijua na akaihifadhi, tukiwa katika makaburi yetu, zile thawabu za mwalimu akikaa ametulia, hana mawazo, amekaa ametulia, nyumba halipii kodi, halipii umeme, halipii maji, bila shaka huko tutakapokuwa tutakuwa katika maisha mazuri. Kwa hiyo tupiganie sana. Ninawapongeza sana kina mama ambao wameleta challenge nzuri ya swala la mnada kwa kupandisha bei ya vitu mpaka vimenunuliwa kwa gharama kubwa. Mwenyezi Mungu awabarikie, lakini tusijione kwamba sisi ni masikini kiasi hicho, wala usisite, onyesha dhamira na nia, yakini ya nafsi yako. Njoo hata na shilingi 500. Tunaposimamia hapa swala tuna nanasi la shilingi 5,000, una 500 yako, angalau Mungu asikie yakini yako kwamba ulikusudia kununua hilo nini nanasi. Kwa hiyo unaposimama hapa mtu akunadi vitu, naomba bei, anza na 500 yako, si ndio ulionayo 500. Mwingine aende hivyo mpaka utakuwa umefanya nini. Na ikiwezekana hata kama mtu akinunua, madhali ulidhamiria kuchangia kununua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, baada ya kununua ongezea ile 500 yako pale, ifanye nini? Ifanye kazi.
Takbir.
Tufanye kazi hiyo ya kuboresha mambo yetu kwa kutoa sana, kwa kutoa sana, kwa sababu tunachokitoa ndicho kitakachokuja kutusaidia huko mbele ya safari. Tujitahidi sana kufanya jambo hilo, lina maana kubwa. Sisi mazingira ya kazi tuliyoanzia yalikuwa ni mazingira magumu sana, na mpaka sasa tunaendelea katika mazingira magumu sana. Sasa wanaikuja muda wa kuwa nipo hai, siwezi kuridhia wala kukubali watakayekuja kusimamia dini tena waonekane ni walalahoi. Ni kitu ambacho hakitowezekana katika uhai wetu wote, tupanie hivyo. Kwa hiyo yakini ya mtu katika kufanya mambo ya kheri ndiyo malipo yake makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu yakini, yakini ni yale matumaini ya ndani kabisa moyoni ya kuwa na hakika isiyokuwa na shaka ya aina yoyote kwamba hili ninalomwambia Mungu, hili ninalolifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa aliahidi, Mungu atafanya nini? Atatekeleza. Wenzetu wasiokuwa Waislamu wana tabia ya kutoa ushuhuda. Mkiangalia Channel 10 siku hizi mitume wamekuwa wengi na wanafanya mambo mengi na nyinyi mnayaona. Sisi hata kama tukiwa tuna jambo la kheri, tuliweka dhamira kwamba Mwenyezi Mungu, mimi naenda kupeleka mfuko mmoja simenti masjidi Mu'min, unijalie 1 2 3. Hata kama tukijaliwa tukaomba na dua, huwa hatusemi, si ndio hivyo? Mtu anakaa zake kimya tu. Sasa ile kusema kukaa kimya ni kuwafanya watu wale ambao walikuwa pembeni wakakusikia, maana mimi ninatoa shilingi 2000 zangu hizi, naomba dua Mwenyezi Mungu aniondoshee matatizo yangu. Halafu Mungu akishakuondoshea matatizo ukakaa kimya, tuliokusikia ukatoa hela kwa ajili ya dua, Madhali utakuwa umekaa kimya, tutajua kwamba Mungu afanya nini? Hakumjibu. Kwa hiyo hakuna maana ya kufanya nini? Ya kutoa. Lakini tunajibiwa sana. Ile tabia kwa tunasahau tu. Unaomba mwenyewe alafu unafanya nini? Unasahau. Unamuomba Mwenyezi Mungu anakupa alafu unasahau. Ulimuomba mtu vocha alafu anakurushia vocha alafu unauliza ya nini? Ni vitu ambavyo vinastaajabisha. Yakini katika kufanya mambo ya kheri kwamba hatutashindwa ila tutaweza. Kila mmoja awe na imani hiyo kwamba tutafanya nini? Tutaweza, wala hatuwezi kufanya nini? Kushindwa. Pamoja na kwamba tuna shida, lakini shida yetu tukimpelekea Mwenyezi Mungu, ndiye aliyetupa uhai, ndiye aliyetufanya tupate ajira, ndiye anayefanya shughuli zetu za biashara ziende, atatupa tu. Kwa hiyo usishindwe kutoa, kwa sababu nikitoa, baada ya kutoa nini kitakufuatia? Yakini ni kitu kizuri sana. Nimalizie kwa kusema mzee wangu mzee Mbogo, wakati anakuja kutusalimia hapa akanong'oneza, akasema, Shekhe, nimetoka nyumbani na baskeli yangu kwa nia na madhumuni ya kuja kwenye shughuli hizi leo. Katikati ya Lubaga na Mwasele hapo maeneo kuita sio Karena, mguu ukagoma kusukuma pedo. Akakaa njia panda, sasa nirudi nyumbani au nifanye nini? Nyumbani mbali, ninakokwenda mbali, na mguu umekataa, nifanye nini? Ananiambia wallahi shehe, nikasema nikasoma kul huwallahu tatu. Baada ya kusoma kul huwallahu tatu nikamwambia Mwenyezi Mungu, dhamira na nia yangu kutoka nyumbani ni kwenda kwenye jambo lako. Kweli nirudie hapa nisifike huko wakati nimedhamiria hivyo. Mungu naomba uniondoshee. Anamaliza sema hivyo na mguu unafanya nini? Unaachia.
Swalieni Mtume.
Ingekuwa kanisani hapa vigeregere, haleluya nyingi. Lakini ndilo lililomkuta mzee wetu leo hii. Ni kwa sababu ya nini? Ya yakini. Unapoomba kitu kwa yakini, Mungu hakurudishi patupu. Ni yale mashaka hivi, ngoja nijaribu nione kama Mungu atajibu. Utabakia na majaribio yako mpaka unakufa. Ukimjaribu Mwenyezi Mungu katika kheri, yeye anakufanyia istihzai katika nini? Katika shari. Sasa yakini ni kitu muhimu sana. Hatukutaraji kama tungefikia hatua tuliyofikia katika mafanikio makubwa kama haya, hatukutaraji. Wengine walifikia hatua, shekhe, bora tuakhirishe tu, maana inaonekana sasa mambo yamekuwa magumu. Sasa kama magumu zimetoka shilingi 50,000, shilingi 60,000, si ndio hizo zimetoka? Hakuna kuakhirisha. Kwa hiyo tuendelee kushindana katika kheri, ni kitu muhimu. Ukiwa na 5,000 yako, tutaanza na 500, 550, 600, 650 mpaka 1000, mpaka 5,000 yako itafika, mpaka wenye zaidi watafanya nini? Watapita. Lakini limradi kila mmoja achangie. Huko kaburini, ndugu zanguni, duniani hivi sasa kuna watu kutokana na teknolojia wanaweka mpaka sola kwenye kaburi la mtu eti liangaziwe. Wengine wanaweka mpaka nini? Umeme. Kwamba kaburi la baba yangu liwe na nuru. Hiyo sio nuru. Weka nuru katika kaburi lako na la mzazi wako na la unayempenda kwa kutoa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Inshallah, naomba niishie hapa.